Kijana anayesadikika kuwa na umri wa miaka 30 ajihukumu mwenyewe kwa kuchukua hatua ya kujinyonga baada ya kufanya kitendo cha udhalilishaji huko Jambiani Dimbuni, mkoa wa Kusini Unguja. Kijana huyo aliingia ndani ya nyumba na kuonekana akiwa utupu kama alivyozaliwa majira ya saa 8 usiku na hatimaye kumvamia na kumsababishia maumivu makali bibi wa makamo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 55. Akieleza hali halisi ilivyotokezea, bibi huyo anaeleza.
Huyo kijana alikusudia kumfanya hivyo uhalifu, kaja mapindi ya saa 7 akagonga akagonga akagonga, ikawa kimya, hajafunguliwa mlango tena, ndo kimya tena. Mimi nikahisi joto, nilipohisi joto nikaja nikasema ah, nitakaa hapa ukumbini nipate upepo. Tena hapo mapindi ya saa siku tena mimi hapo kabla usingizi haujanichukua nahisi kama nguswa huku kuguswa, ngambia we nani, we nani tena, akanantia madole rohoni, anankokomeka huko anaziba mdomo tena mimi ndo ile sauti haitoki. Ilipokuwa sauti haitoki, akashtuka mwanangu hapo, mjukuu wangu. Aliposhtuka mjukuu wangu akawesha taa, kuwesha taa ndo akamkuta uchi mamake alivyomzaa, ndo anasokota kwa mgongoni, akamwendea ampige. Alipomwendea ampige akakwepa, kukwepa tu akaenda mlangoni, akaligonga lango, akaligonga lango, akampiga teke yule. Alipompiga teke akaanguka. Alipoanguka akapenya, akapiga mbio.
Naye kijana ambaye ni mjukuu wa bibi huyo anaeleza jinsi alivyopambana na mhalifu huyo wakati akimwokoa bibi yake.
Nilipolala nasikia ni kama yani kama sauti ya kunguruma. Sasa nikasema vipi huku kuna nini? Mara ya mwanzo hiyo. Nikakaa nikakaa nikasikia tena ile sauti. Niliposikia tena ndo nikatoka pale. Kutoka naenda ukumbini pale kuwasha taa ndo naliona lile jijitu lipo uchi.
Miongoni mwa shuhuda ambaye ni mtoto wa bibi huyo anasimulia aliyoyaona.
Nimelala kama saa 3 usiku. Kufika saa 7 za usiku nasikia mtu anagonga mlango. Nikashtuka. Kushtuka nikaja pa chini ya mlango. Mlango nikazidi kuukomea pete ya pili. Karudi ndani nikaendelea kulala. Nilipotoka kuja kufunga mlango, mama hapo ukumbini hayupo. Kufika kama muda saa 8 nimelala na shoga yangu ananiamsha, ananiambia nasikia zogo nje, kuna nini? Kwa hiyo tukatoka nje. Kutoka nje kufika hapa mlangoni tunamkuta mama yeye anatoka nje, yupo pale chini ya mlango. Na nje ya mlango kuna mtoto wa kakaangu wa kiume. Namsikia anatukana kwa sana. Sasa nikamuuliza nini? Akanambia huyo jomba kaja kataka kumbaka bibi, lakini ndo nimemkimbiza akakimbia mbio. Ilikuwaje hivi hivi zogo? Nikamwambia watu nendeni kalaleni, kwa sababu hata tukikaa hapa sasa hivi hatuna la kulijadili kwa sababu hatumpati. Tukishakimbia tusubiri asubuhi tujue nini tufanye. Mama yeye ndo akasema meno kanitoa meno. Kia meno yananiuma. Asubuhi tukaamka tukampeleka kituoni pamoja na hospitali.
Siku iliyofuata baada ya tukio, kijana huyo alikutwa akining'inia kwenye mti akiwa amefariki na hadi sasa mwili wake umeshafanyiwa mazishi.